Grupu lako la damu ni grupu gani?
Sijapima, sikumbuki.
Nilikuuliza lakini siku
Nilisema nitakupima lakini naona nilikosa nafasi. Ni kwenye B, sijui ni B positive, B kitu kama B.
Sasa hiyo ni mbaya, maana hiyo si hauna uhakika.
Sina uhakika.
Ni vizuri tu baadaye ukatafuta
Nitapima next time nikija nitakuwa na jibu.
ukapima, ukija utanipa majibu. Kuna swali lolote ambalo unadhani ukiniuliza utakuwa umepata suluhisho lote la jibu uliokuwa nalo kichwani au vipi?
Na swali, kwa mfano kama tukienda clinic kule wanapotupima sijui viral load, anasema sasa hivi undetected. Sasa ile undetected haiwezi ikaingiliana na hapa kwamba na hapa ukipima na wewe pia inakuwa ni undetected.
Kazi.
Nauliza sasa niulize.
Ni swali na sijacheka kwa kuona halina maana, hapana. Ni swali, tunajua swali liwe zuri liwe baya, lakini ni swali na linatakiwa jibu.
Ni swali. Na linataka ufafanuzi.
Halo. Safi, nivumilie kidogo dada yangu, kama dakika 10 hivi. Pole pole pole. Wakisema hivyo wewe unawaelewa nini? Wakisema virus hawaonekani, wewe unaelewa nini?
Kwa uelewa, naelewa kwamba zile wale virus wamelala, yani hawa reproduce, hawajizaliani tena.
Ndio unavyoelewa wewe.
Ndio wanavyoelewa mimi.
Kwa maana hiyo wameuawa au wamelala tu. Lugha nzuri ni ipi?
Wameuawa, yani wameuawa, alafu hamna tena kizazi kinachoendelea kuzaa.
Lugha nzuri. Aha. Yaani wamedhibitiwa wasi.
Wamedhibitiwa kujiongeza na wale waliopo wamekuwa destroyed. Kila mmoja anaelewa jinsi.
Yalikuwa sijacheka tokea asubuhi. Unajua mimi ndio maana nakichukia Kiingereza. Unajua Kiingereza kimewafanya Watanzania wawe nyuma sana. Lakini ndio mtazamo na uelewa kama ulivyosema, watu wote waweze wakaelewa sawa. Ila nijibu tu swali lako. Mimi nilienda mbele zaidi kwa kuwa dhamira yangu ni kumfanya mtu asitumie dawa.
Okay.
Ndio dhamira. Unaposema virus wamelala, maana yake una ushahidi kuwa virus wamelala kwa kipimo fulani. Lakini unaposema virus wamelala kwa sababu ya mashine ya viral load, unakuwa unasema uongo na hujiheshimu, kwa sababu mashine ya viral load ilivyotengenezwa, kazi yake ni kutazama kiwango cha mzigo ulioingia ndani ya damu. Ndio maana wanaita viral load. Sasa ile mashine inategemea na kampuni. Kuna kampuni imetengenezwa inaangalia kiwango cha mwisho wa kuona ni labda 50, 20, 30, mwisho 0. Sawa. Sasa nje ya hapo haiwezi kuona. Ni sawa sawa na rada. Kuna sehemu rada haiwezi kuona. Sasa ile ni mbinu ya kibiashara. Ili ifikie mwisho kwa muda fulani itakuja nyingine, itakuwa na uwezo mwingine.
Ndio mantiki hiyo.
Okay.
Lakini niliwahi kuulizwa na waziri wa afya, yeye nilimjibu vibaya kwa sababu alikuwa ni waziri. Nilimjibu lugha ambayo sidhani kama ilikuwa ni nzuri. Lakini sasa wewe sio waziri, ni mtu mzima. Mimi nafikiri jibu lake linakuwa ni hilo. Sasa mimi niliona hapana. Tutafute kufanya damu isioneshe kama mtu huyu ni positive au aliwahi kuwa positive. Kwa sababu ukisema hii itakuwa ni memory au mwili unaweka kumbukumbu kwa lugha nyingine, maana yake aliwahi kupitiwa. Na hichi ni kichaka cha wazungu cha kuwafanya Afrika endelee kuwa watumwa wao, endelee kuwa nyonye. Kwa maana mwili umeacha kumbukumbu na hii kumbukumbu ndio inaonekana. Wazanzibari wengi wanauliza mbona vidudu wanakoroma tu kila siku hawaishi. Kila tukienda tunaambiwa wanakoroma. Sasa mimi nafikiri sisi tulifikiri ziada, yani kwa umbele zaidi, ili kumnusuru mtu na dawa, yani kula dawa kila kukicha kila kukicha. Leo nilikuwa nampima mtoto mdogo wa miaka 8, yani weusi aliokuwa nao kabla hajala dawa huwezi kusema kama ni binadamu, na ndio ana miaka 8. Sasa akija katika hizo lugha zenu za kusema virus watakuwa wamelala, aendelee tu kumeza dawa, ni kuendelea kumuua mtoto. Kumuua mtoto kiakili, kumuua mtoto kila namna. Kiafya alikuwa hawezi kula, ngozi imeharibika, na anakula hizo dawa kwa time, lakini bado anaendelea kuathirika. Sasa dhamira ni kumtoa mtu huko ili kubaki kuwa salama zaidi. Hello? Sawa, subiri kidogo. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo tafiti yangu na tafiti ya wenzetu tunapishana hapo. Sasa wao wanachoweza kunishinda mimi ni nguvu ya kiuchumi na sheria, lakini si kiutendaji. Kiutendaji nafikiri bado sana. Kwa mfano wewe sasa hivi kule wanasema hawaonekani, kwa lugha yako wamelala au hawezi kuzaliana upya, kwa maana hiyo wamedhibitiwa kwa tafsiri ya lugha hizo wanazungumza. Huku kwangu leo kuna ishara ya kwa mbali kama kuna alama ya mstari, lakini kwa kipimo hichi siwezi kukuta ni positive. Maana yake damu yako, dawa iliyokuwa ndani ya kipimo ambacho kinatoa ishara kama mtu huyu ni positive, kinakataa kama mtu huyu sio positive. Si hapo nimeeleweka?
Eh,
Sasa ni tofauti. Wao wanasema wamelala, mimi nasema damu hii haina virusi. Kwa hiyo sasa tunavutania hapo, lakini bahati nzuri vipimo navyopima ndio wanavitengeneza wao na viko.
Na unaweza ukacheza nayo.
Kwa maana hiyo nimeweza kucheza navyo, nimepata jibu ambalo na ni miono ya kibiashara, kwa sababu kingekuwa kipimo hichi wanadai si cha maana, mtu alitakiwa apimwe viral load kabla hajapimwa kipimo hichi, ili kweli kuhakiki ana virusi kweli wa HIV au la. Lakini walianza kutengeneza hii ili kujua awamu ya kwanza, je, mtu huyu ni positive au negative? Ina maana ameambukizwa au hajaambukizwa. Kama hajaambukizwa, maana yake hakuna haja ya kuangalia CD4, hakuna haja. Sasa hii ina umuhimu kujua kuna sababu ya kuendelea kuchunguza. Lakini ikisema mstari mmoja hakuna sababu, kwa sababu hakuna ishara ndani ya damu inayomfanya sisi tuendelee kuangalia A, B, C, D. Kwa hiyo ni mitazamo tu, lakini nafarijika kuona sasa nitakupa mwezi mmoja. Nafikiri hata mzee akipata picha hichi kipimo huko aliko atafurahi zaidi. Kwa hiyo mpigie picha mtumie. Kwa hiyo mimi nakupa mwezi, baada ya mwezi tukutane tena. Baada ya hapo nitakupa miezi mitatu. Miezi mitatu ikiwa bado ni negative, Mimi sina kesi nayo tena. Kwa hiyo ndio hivyo.